Mikindani boy, chumvi nyingi gang na maganganga. Funzo, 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 funzo. Asofunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho tamu ya uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia ina watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza sana.
Chumvi Nyingi Gang. Mambo vipi jamani? Baba ametu surprise kutuvamia leo studio. Na Twitter. Na Twitter kwa sababu
Karibuni jamani.
Asante sana.
Hii ndio Global Radio.
ongea kwenye mic biki.
Nishajisahau tena ndugu zangu. Karibuni sana.
Asante sana.
Hii ndio Global Radio plus 255 Global Radio. Na hiki ni kipindi cha Movie House. Ni kipindi pendwa, ni kipindi kwa ajili ya waigizaji. Kwa hiyo karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani. Sawa? Okay.
Ngoja na mimi nisimame ili nisikuumize. Kwa kuanzia, sababu tulishaanza kuzungumza na Chumvi ambaye amewahi, nyinyi wengine mmechelewa kidogo.
Sasa
Kwanza hongereni kwa kufika, ingawa mmechelewa lakini kufika tu peke yake ni kazi kubwa mmeifanya.
Asante sana.
Hongereni pia kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya, tunaona.
Funzo,
Ndio mtu ambaye anasupport kwa asilimia kubwa sana harakati zangu. Ya, na nadhani amefika hapa yupo.
Masalia, sogea kwenye, tumia mic hapa.
ivute kwako.
Mambo vipi Masalia?
Ah, ni sana.
Afande.
Yeah.
Huyu bwana kazi zake nyingi ukimchelesha nafasi nyingine hataki. Yeye anataka acheze askari tu. Nilishawahi kufanya naye kwenye Uber. Mimi nikiwa mwanasheria wa tima, yeye alikuwa askari ambaye anakwenda kumkamata Ben Kinyai ya Judy.
Yeah. Yeah.
Sawa. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Wewe ni kiongozi wa Chumvi Nyingi Gang.
Nikisema kiongozi sana siwezi kwa sababu sisi nadhani wote
Sogea kidogo kwenye mic, ipandishe mic juu, ipandishe mic juu kama nilivyoweka mimi.
Yes, yeah.
sisi kiujumla unavyoona wote hapa sisi ni viongozi.
Okay.
Ila tu kuna watu ambao huenda akawa ni msimamizi wa kusimamia jambo fulani. Lakini wote unavyotuona hapa wote tuko level moja, tunasimamia jambo moja, jambo liende. Na ndio maana unaona jambo linaenda kwa umoja.
Nyinyi ni watoto wa nyumbani tunasema.
Yeah.
Kwa sababu asilimia kubwa ni watoto wa Tabata, si ndio?
Yeah.
Kwa mnafahamiana.
Yeah.
Kufanya kazi kama group. Chumvi ulishakuwa kwenye makundi tofauti tofauti, umewahi kuwa kwa Mkojani, umeona sehemu nyingine nyingine.
Yeah.
This time unajisimamia mwenyewe na kuna watu ambao unawasimamia pia.
Ndio.
Inawezekana isiwe kwa kiasi kikubwa sana kwenye malipo.
Ndio.
Kuanzia ulipokuwa mwanzoni kwenye genge ambayo ulikuwa mwanzoni, ulikuwa unamilikiwa, sasa hivi unamiliki.
Ndio.
Kuna tofauti gani?
Utofauti mkubwa sana kwa sababu kipindi ambacho namilikiwa akili zilikuwa za kitoto. Unaelewa? Lakini sasa hivi namiliki akili kidogo imekomaa. Yaani inafikia kipindi mpaka unakuja kugundua kwamba ndio uongozi mgumu sana. Kwa sababu unakuta kila mmoja anaweza kukufuata kwa muda wake, anakuambia shida zake, anakueleza mimi na shida hii na shida hii, anataka utatue wewe ndo baba kwa wakati huo. Unaelewa vizuri? Lakini mwanzoni mimi ndo nilikuwa nalilia shida, yaani kila hapana class sio.
funzo,
Kindumba. We mwamini Mungu mmoja aliyekuumba, hata acheze vanga kila pembe ya chumba, kwa uwezo wa Mungu atakuwa tu akijamba, haja zao kubwa taka bila kuchamba. Nikilala nikiamka peace najiamini, na mwamini Mungu sio jini sio shetani. Wewe ushangai ungekuwa ndege, wanatubeba kama mabwege na mashamba yao tuyalimege. Wamekuja tagi wanapiga manyanga, tagi nje ndani wanacheza.
Makofi kwake.
Funzo.
Nani
Yeah, Masalia.
Masalia, hebu tueleze kwa kifupi dhumuni la Chumvi Nyingi Gang kuja hapa studio siku ya leo.
Yeah. Asante. Dhumuni kubwa naweza nikasema ni series yetu ya Funzo.
Okay.
Kwa nini tumeita Funzo na kwa nini unaona watu wote wako hapa? Ya kitu pekee ambacho kimekosekana kwenye sanaa yetu kwa sasa hivi ni kufundisha mambo hasa yanayogusa jamii. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ya ukatili, wanawake zidi na watoto, mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii. Unaona hata leo waziri ameongea, kuna mambo unaona nani heshima kwenye kazi inakosekana, watu wanabishana, vitu kama hivyo. Sasa hii Funzo manake inafundisha, inaelimisha, na inaonyesha mwanga kwamba iwapo mtu atafanyiwa ukatili, labda mtoto atafanyiwa ukatili, afanyeje ili aweze kupata msaada. Na ndio maana unaona kwenye Funzo kuna kila kitengo, kuna mimi kama hapa Afande Masalia ni afande mnoko, yani kufuatilia kila tukio kila kona. Lakini pia inaelimisha jamii kwamba vijana wanaingia kwenye makundi ya uvutaji wa bangi na kuonyesha mwanga kwamba madhara yake ni nini. Kwa sisi tu tumekuja hapa kuonyesha pia kwa serikali kwamba waone kwamba kuna vijana kumbe kama hawa ni watu ambao wanapinga ukatili ambao unatokea kwenye jamii na mambo ambayo yasiyofaa kwenye jamii. Kwa hawa hakuna maslahi makubwa wanayoyapata. Zaidi wanafurahi tu wanapokuwa wanaelimisha jamii na jamii kutoka kwenye imani za ovyo, imani za kuamini waganga. Na ndio maana unaona kuna yule pasta ambaye anahubiri kwamba kwa nini unaamini hivyo, muamini Mungu. Kwa hii ni funzo. Yaani tupo hapa kwa ajili ya funzo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hongereni pia, mmependeza na t-shirt zenu za Chumvi Nyingi Gang. Kwa niaba ya wote sasa tunataka kufunga. Mmoja kati yenu azungumze kwa niaba ya wengine chochote ambacho kama Chumvi Nyingi Gang mngetamani kukizungumza ili mashabiki wakisikie. Aidha ni Chumvi au ni meneja yoyote kati yenu anaweza kuzungumza.
Okay. Mimi niseme kitu kimoja tu. Sisi tunaomba sapoti za mashabiki sana tena sana, kwa sababu bado sapoti yetu iko ndogo sana. Kwa hiyo tunaamini kupitia mashabiki ambao mnatusikiliza, mnaweza kutusapoti. Akaunti yetu ni Chumvi Nyingi TV. Kwa hiyo asiye subscribe tunaomba asubscribe, a comment, a like, a share, yani ndio itakuwa support kubwa sana kwa upande wangu. Na ndio kitu ambacho nakiomba sana kwa sababu vijana wengi tuliokuwepo hapa, mimi nadhani hakuna tajiri. Watoto wote wa mtaani ni watoto ambao ukiangalia, ukiwaambia leo kaeni nyumbani, hawajui wanaenda kufanya shughuli gani. Kwa hiyo wanaamini kupitia sanaa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata wewe uliokuwepo huko unanisikiliza, ukinisupport kwa kuangalia kazi zangu na kusubscribe akaunti yangu, mimi naamini naweza nikapata riziki kupitia akaunti yangu, na ndio ambayo inaweza kwenda kuwaendesha watu wote niliokuwa nao hapa. Yeah.
Sawa.
Bigi, una chochote cha
Sina cha kufunga.
Hauna? Bana, basi mimi niwashukuru kwa kufika.
Asante.
Lakini pia niseme kwamba kwa siku ya leo tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Yeah.
Karibuni wakati wowote mkijisikia kuwa na lolote, mkijisikia kuja kuzungumza na mashabiki wenu kupitia Global Radio, kupitia Movie House, jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Funzo, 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 funzo. Asofunzwa na mama yafunzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho tamu ya uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia.
Dunia ina watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza sana. Funzo, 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 funzo. Amini kupenda maradhi na moyo ndo unaugua, ukificha ficha maradhi kifo kitakumbua. Ya nini kutunza siri, mwisho ukonde kisa mawazo. Unaochosha mwili kutwa unyonge bila chanzo. Amini mapenzi yaliwatesa mabibi na mababu, kama huwezi usijipe